Maafisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali vya usalama waliandaa maombi maalum Mombasa kuwakumbuka wenzao walioangamia pamoja na wale wanaohudumu nje ya nchi kama vile nchini Haiti. Wanasema maombi hayo yaliyowaleta pamoja maafisa kutoka kaunti za Kwale na Mombasa yalifanyika eneo la Tudor siku ya Jumapili. Naibu Inspekta Mkuu wa Polisi ambaye pia ni naibu kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, Wilkista Vera, amesema kuja kwa pamoja pia na kushiriki kwenye mlo ni ishara ya kuonyesha umoja na ushirikiano baina ya maafisa hao katika juhudi za kulinda nchi dhidi ya visa vya utovu wa usalama. Miongoni mwa maafisa waliokuwemo ni makachero wa DCI, maafisa wa magereza, wale wa kulinda misitu, maafisa wa huduma za bahari, maafisa wa huduma kwa wanyamapori, polisi wa kawaida na hata wale wa utawala.
God and Creator, you are the Father of all
We are praying for all officers in the country and also officers who are giving services at peacekeeping countries like Haiti, Somalia, Sudan, Congo, and elsewhere. There are those individual officers also who are giving services to other countries. We also can't forget praying for our country. This service is also aimed at praying for our fallen heroes. That is our officers who died in the line of duty and even from natural calamities and their families. Of course, for comfort and encouragement of those who are already in service.